Let me first of all begin by congratulating you, the congregants, wale ambao mnaabudu kwa kanisa hili ambalo historia yake tumepewa na Mzee James, which is a very encouraging story. James, may God continue to bless you abundantly. When you spoke about the beginnings of the Anglican Church, I was whispering to my friend Jude, huyu amesema, huyu amesema, Bishop, huyu amesema. Najua ni babake, my immediate predecessor, Attorney General Kihara, baba yake, Bishop Obadia Kariuki. Something that I don't normally say, but now that you have given it, let me also say it here. Actually, huyo ndiye niliwekelea moko. Nimoikoigerwa moko. Ile tunaita confirmation. I was actually confirmed by the late Bishop Obadia Kariuki. Na sijui somehow kidogo ikaendelea namna hiyo. If you ask Kihara, he will tell you that he knows that my immediate follower, my brother, was then baptized Obadia in remembrance of Bishop Obadia Kariuki. So now onani ndio ka history. Eh? Tumehubiriwa vizuri na nilikuwa naangalia pale for this month of July, mazingira. And Reverend umetuambia vizuri, umetuambia ni vizuri people to be strong.
If you are not strong and courageous, James, most likely you will not be here today. So courage is important in leadership. Na mimi kawaida yangu, wale ambao wananifahamu vizuri,
If there is anything that you can expect usipate kwangu ni kitu inaitwa uoga. Uoga mimi hiyo sikuwagi naye, na ni kwa sababu unajua katika ile historia James ametupatia,
katika nchi yetu na mpaka pahali tumefika mwaka wa 2010.
tukajipatia katiba. Hapo mbele tunajua mambo yamefanyika mengi, and it behoves us to defend, protect and uphold that constitution. Unaapa mbele za Mungu na mbele ya raia kwamba utahifadhi, uitunze na kuilinda hiyo katiba. Fear, despondency, frustration. Watoto tunapeleka shule, tulikuwa tumewaahidi kwamba lot of industrial growth, lakini tukawadanganya kidogo, tukasema ati kazi ni hapo. Jude amesema tulikuja hapa tukasema ati kazi ni kazi, ijapokuwa mimi sikusema, nilikuwa katika bandwagon, lakini kwa sababu kuna vitu zingine sikuwa nikiamini, nilikuwa na nyamaza, nikasema wacha tufanye ni uchaguzi tu, mtuchague, lakini nikaachia wenyewe the actual drivers waendeshe hiyo. Nasema hii kwa haya mambo kwa sababu hii, na tumesikia vile Mheshimiwa Jude amesema, surely yale tumeshuhudia juzi, yale tumeyashuhudia juzi juzi, kwamba tunaambia watu tutawafanyia hivi, tutawafanyia lile lingine. Kuna uhuru Freedom of association, political association, or whatever. Freedom of worship is not given by the state. We have seen attacks in churches. Now, tumeona pale gari ya chama cha DCP inafuatwa mpaka you go, na tunaona watu wakiwa na bunduki. We must ask ourselves, na nimekuwa nikiuliza hili swali, because every government is elected to protect life and property of its citizens. Wakati tunasikia watu wanakuwa attacked hapa, wengine wanashikwa, wanakuwa abducted, serikali inasema sio sisi. Lakini unajua kama sio nyinyi, mko na jukumu ya kushika hao wenye wanashika. Because you cannot say that you are not the ones and then you don't know who they are. Those are criminals. Government must deal with criminals. If the government is not the criminal itself, then it has an obligation and a duty to deal with those criminals. So who are those people carrying firearms, attacking others purely because they are expressing themselves? Surely, government must tell us, government must come clean. Iseme sio sisi. Na IEBC wasianze kutuambia ati kukiwa na fujo tutaahirisha uchaguzi. IEBC, kukiwa na fujo, kazi yako ni kuita Inspector General Police, umwambie enda shika hao wenye wanaleta fujo, sio kwenda kunyima wakazi wa Ol Kalou nafasi ya kuchagua mjumbe wao. It is you at this time ambao kuna uchaguzi, IEBC ndio wako na power, sio ile, unajua iko mzee mwingine anatafuta hiyo, sio hiyo. IEBC, you have the duty. Wewe muite Inspector General Police, mwambie, muamurishe. At this time, they have the power because they are the ones now responsible for the conduct of the elections. Tell them you must bring to book the culprits, wale ambao wanaeneza hizi fujo. Wacha hata fujo peke yake, hata wale tunaona wanabeba magondoro yameandikwa GOK, mitungi ya gas. Sasa mitungi ya gas imejaa kule Ol Kalou. Ni vizuri ni wananchi wa Kenya, ama sio? Ni vizuri wachukue hiyo. Lakini leo niliona pia rais ameenda Kitui. Nilikuwa nafikiria nitaona matrela zimebeba hizo mitungi ya gas na magondoro ndio pia na michele, kwa sababu hata hao ni wananchi wa Kenya, ama namna gani? Mbona inapeanwa Ol Kalou peke yake? Si pia kule Kitui wapelekewe mitungi ya gas, michele, mablanketi, godoro hizo, samaki, wapatiwe pia hata wao they are taxpayers. This is why I'm saying courage is important. And we must have the courage to say it as it is. We are not in a good space as a country. Na tunaomba wale ambao tumewapea wadhifa kwa wakati huu kupitia kura yako, because it is you who is the employer, waajibike. Tunaomba waajibike. Stop the violence that is happening in Ol Kalou. Please govern. Na don't get ukuwe si mtu kila siku ukisimama lazima utusi wale watu wengine. Hapana, hakuna haja. You may not agree with what I say, but defend my right to say it. Yeah?
Defend my right to say it. You may not agree with it, but you must defend my right to say it so that I can also defend your right to disagree with me. That is the way it is. Hiyo ndio demokrasia. Na mimi kawaida nasema, yes, Jude Jomo amesema tulisema tutaketi. Ni kweli tutaketi. Lakini nataka kutoa tahadhari. Nyinyi wa Kenya ndio mnatakiwa kutuweka sisi pressure. Because let us face it. There is need to prepare. Kama mnaenda kwa uchaguzi, ni lazima watu wajitayarishe. Kuzunguka nchi mzima is not a walk in the park. It requires planning. Kwa njia nyingi sana, logistics. You need to be able to identify them in every corner of the republic. So hata sisi nianze na mimi mwenyewe kujikosoa. We are not being fair to you. We are not being fair to you by remaining silent na kushinda kila wakati tukisema tutawaambia, tutawapatia, tutawapatia. Lini? Lini? Si mliona pale Amerika wakati hii chama inaitwa Democrat, and it's unfortunate that I am the leader of the Democratic Party in Kenya, but the Democrats in the US, James, see, they delayed, delayed. Joe Biden was not in good stand. By the time walikuwa waliona huyu hataweza, wakaleta Vice President Kamala Harris. It was too late. Even before then, when Senator Bernie Sanders was doing very well, Democrats pia wakarudi wakafanya ukarabati yao pale, wakaleta Hillary Clinton. Again, very late. Eh? Kama, you know, if you know, if you must prepare, you must plan. You must plan. Ama namna gani? Hata ndio tufike hii, Mzee James ametupea historia. They used to sit as a committee. Eh? Wakiwa na, amesema hata Madam Ann Kanyi. Planning is important. Because if we don't plan, then we are planning to fail. So tuwekeni pressure sisi. Tuache kushinda tukiwaimbia wimbo ati tutawapatia candidate mmoja lini? Mtuambie tumechoka na hiyo hadithi. Eh? Mtuambie sisi, eh? Tukisimama pale tuambie tutawaletea, mwambie kwendeni huko. Mtatuelea siku gani? Eh? Tuletee sasa hivi. We need it now. And that's why I told you, James, I'm always very strong and courageous. Yeah? That which people don't want to say, I don't fear. I don't fear saying it. Sikuwagi na hiyo, sio shida. But for today, wacha ifike hapo, eh? Si ndio? Kwa sasa leo, sasa mimi nimewapatia kibarua nyinyi, si ndio? Kibarua ni nyinyi sasa. Mtu mmoja yetu akisimama pale aseme ati tutawapatia, mwambie kwenda huko. Wacha kutuambia hivyo. Kama sio wewe, wewe unasema hivyo ni nani? Sema. Ama namna gani? I'm very sorry, Reverend Kingara. I'm very sorry for engaging this congregation in siasa, eh? Muniwie radhi, naomba Mungu anisamehe pia, eh? Kwa kuzungumza siasa nyingi. Lakini let me do this before I invite His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Let me also take this opportunity to introduce another good friend of mine. He was with me also in that 11th and 12th Parliament. He's still there in this 13th Parliament, which has failed us a lot. But I know Mumemuona hata kwa TV, hata kule bunge saa zingine anafukuzwa kwa sababu ya kusimama na ukweli. The Honorable Robert Mbui, the Deputy Leader of the Minority Party in the National Assembly. Maybe, no, let me do this. Let me do this because it is His Excellency who had been invited. He will be the one at liberty to call anybody. Let me not do that. But kindly allow me to invite His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to come and address us.
Mbona mnasimama na bado tuko kwa kanisa? Lazima aulize hiyo, mbona hamkuona Reverend David Kang'ara the Vicar akisimama? Because alituambia bado tuko kwa kanisa. Kwa hivyo kila mtu hapa atubu, utubu kivyako. Yule ambaye alisimama nikisimama atubu privately. Kwa hivyo ni furaha sana Reverend Vicar David Kang'ara na mkeo and Mzee James ambaye alikuja kutualika, my brother Justin Muturi, who is a co-principal, na viongozi wenzangu waumini, hamjambo. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. That sounds familiar, doesn't it? Mheshimiwa Jude, it used to be like that in 2022. And then now people, I think I saw Reverend Kang'ara akifanya hivi pia. But it's been wonderful. Asanteni sana kwa mwaliko kufika hapa Kanguya. Kanguya? Kangoya. Kangoya. Kangoya, St. Andrews ACK Church. Na kanisa la Anglikana ni one of our major congregations in our country. Kanisa la Kianglikana wakati ule lilitoa fora because when we were yet a colony, Waingereza walikuwa na hiyo tabia where you have the governor's residence. Ukiona then governor's residence, then the residence of the, because it used to be Church of England. And until now, we have done quite a bit until we are Anglican Church of Kenya. Na kwa hivyo St. Andrews, no St. Andrews hapa, you are, I'm quite sure, part of what is happening in the All Saints Cathedral, which is really a landmark place katika historia yetu. Mimi mwenyewe I was honored to have gotten married. Nilienda pale kwa kanisa, although I have been to the Baptist Church and AIC Church, but my wife and I tulinyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu at St. Andrew's Church. No, not St. Andrew's, at All Saints Cathedral. I remember St. Andrew's because the name St. Andrew's is very Scottish. There's also St. Andrew's Church in near University of Nairobi, and I used to organize vicar. I was actually the secretary to the University Worship Committee, and then served under the late Reverend James Wanjau. I think you remember him very well. But my roommate at the University of Nairobi was Bishop Njuguna, who eventually became the Bishop of Mount Kenya South. And when I got married there, the provost was Bishop Peter Njenga. Peter Njenga, a fearless, fearless man of God, put the country in order. And he continues to do so because when Mzee James came to see me with a team, He actually called Bishop Peter Njenga and he was surprised, what are these people doing under the tent huko upande wa Karen. They were briefing us to come to see this wonderful, wonderful sanctuary. And so nikiwa hapa then Kiambu ni kujihisi kabisa we are one and the same. Si ni kweli? But above all, katika spirit ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe, realistically, the singing here, thank you, tumeletewa kadi ya kwaya. Hata kama hatutafika 26th of July, tutatumana. I saw that gentleman who brought us the card. I think tutatumana pia through mama. I think tutamuita Mary Kirika akuje. Mary na mimi tumetoka mbali sana. We will send you here if you don't mind. We saw the team from Thika. So good to see my brother here, Kariuki Anthony, kijana Nginyo Kariuki. Ananikumbusha mzee Charles Njonjo huyu, vile anavalia Kariuki, tumuite Lord Anthony. And members of parliament, our brother P.S. Irungu, who have come. So, wakati wetu umeisha. Reverend, we are at your disposal. You gave us up to 1:30. I'm at liberty to extend. Thank you. Because we have to be careful that we don't really abuse this privilege. Na kwa hivyo tukiwa hapa basi, yangu mimi tu ni kuwahimizeni Wakenya wenzangu, wakati huu hatuwezi kamwe to squander it. We can't. Naomba tu tuvumilie, tuvumiliane na mateso yote haya hadi kikomo ambacho kikomo kitakuwa mwaka ujao. And we shall then break free. Mahali mimi nilifanikiwa sana kuwa makamu wa rais wa rais ambaye amelala, Mzee Mwai Kibaki. Na kwa miaka hiyo mitano tulijitahidi sana. Hata wananchi wakasema tuko na angalau pesa kiasi mfukoni. Nadhani sasa hali ya maisha ni ingine. Nakumbuka wakati wa 2022 nyinyi mliposema ile, mlisema hapa JB, mlikuja huku mkasema kazi ni kazi. Mkajiita hustler, mkatusi hata viongozi kama ndugu yangu Uhuru Kenyatta. When I see Jude, you know Jude, when I see Jude Njomo, I don't think so much of Jude, I think of Jomo Kenyatta. And because I can see that history lazima tuheshimu. Na heshimu hiyo, historia hiyo ya wale waanzilishi wa taifa hili, hatuliwezi kamwe kuja kulikashifu na kusema madynasty, kusema nini. Sasa una create dynasty ya uongo. Afadhali dynasty ile ya uongozi wa nchi. A country cannot be a country without its proper history, kama vile mzee James ametueleza hapa. Kwa hivyo hiyo familia ya ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mzee Jomo Kenyatta, wote, hata mama wa taifa saa hii Mama Ngina bado yuko, and lazima tuwaenzi kama viongozi, because then vizazi vijavyo pia vitaweza kupata heshima yao na baraka vile vile. I think that is where we went wrong. Tulikashifiana mpaka baraka zikapotea. Kwa hivyo sasa hivi mimi nafanya kazi kwa karibu sana sana, ingawaje ndugu Uhuru Kenyatta amestaafu, but we're in consultation. Mimi ni party leader wa Azimio la Umoja One Kenya, kando na Wiper Patriotic Front, because ndugu yetu Raila Odinga alilala pia. Alipolala hatuwezi tangu, because kipindi ni miaka 5 cha coalition ambayo iliundwa, ambapo sasa party leader alikuwa Raila, mimi nikachaguliwa tena, kisha baadaye baada ya kumwenzi huyo nikachaguliwa kama mwenyekiti, the party leader, sorry.
Party leader, kiongozi wa chama, na chama hichi ni coalition political party. Na hapo hapo ndugu Uhuru Kenyatta bado ndiye chairman wa Coalition Council. Kwa hivyo hebu angalieni, ni lazima tudumishe hiyo hali ya uhusiano bora. Na kwa upande ule mwingine sasa tuko katika harakati za kuunda a new coalition. I believe a more powerful coalition, and I'm not ashamed. My brother Vika, and thank you so much for your wonderful messaging, because as a believer, wherever you are, shout it out. Hey, don't hide. Mimi nikija mbele yako Vika, nitaongea yangu yote so that as you come to pray, ulisema utatuombea kulingana na vile tunajitambulisha. So we have to say it as it is. Mimi na ndugu yangu mwingine ambayo nimekuja kumjua tu baada ya one year ago, ambaye ni kiongozi wa chama cha Democracy for Citizens, ndugu Rigathi wa Gachagua, tunafanya kazi kwa karibu sana, na hiyo ni Mungu ametuleta pamoja. I have no doubt. I have no doubt. I have no doubt. Na vile vile tuna wenzetu wengine ambao unajua JB sasa ameweka sisi kwa shida. Anakasema tutafanya hii, ametuweka pressure. But hata yeye ako na pressure. Ehe. You know, JB ulivyozungumza pale, people expected me to actually caution you. Hata wewe mwenyewe ulinishtua. Sema JB ameongea, mama akasema kama sio yeye ni fulani. Akanitaja, akaniweka kwa shida. But that is JB Muturi. I must tell you, JB, I must tell you, JB, that although you say that, we still must also say, mimi kwa binafsi nitasema kama sio mimi, mimi nitasupport yule mwingine yeyote yule. And one of them ni JB Muturi, the other one ni my friend Matiang'i, Fred Matiang'i, ambaye ako na sifa kubwa sana ya kutuogopa. Yaani Matiang'i sometimes watu wanasema kama unataka mtu akunyorosha hawa watu ni Matiang'i. Alright? Kama sio mimi na ni Matiang'i, zote tutamsupport. Kama ni Martha Karua, dada yangu Martha, hata mimi nina historia ya kumsupport. Nilimsupport vilivyo yeye na Raila. Tukisema ni dada yangu ananiita twin brother, tutamsupport vilivyo. Kwa hivyo msikasirikie JB Muturi kwa aliongea yale aliongea. Na kama ni Muturi, kwanza titalala, nitaenda kila mahali na mimi nimlipe kwa sababu alisema haya. So this is the freedom we have. But the urgency of the matter cannot be gainsaid. We have to give direction to our country. Kwa hivyo nawaleteeni salamu za ndugu yangu Riggy G ambaye ako Ol Kalou. Mnazipokea? Kama mnazipokea, kwa hiyo kupokea salamu hizo kutaandamana na maombi. Na waulizeni muombee chama cha DCP, because candidate wa Ol Kalou, Reverend, specific targeted prayer here, muombee because huyu Mheshimiwa Robert Mbui is fresh from Ol Kalou. Ametoka huko jana. Ametoka huku. Na anaweza kuambia ground amesikiliza inasema nini. Ground huko inasema wazi. Tuombe kabisa haki ifanyike Ol Kalou, kwa sababu isipofanyika Ol Kalou, mwaka mmoja baadaye nchi inaweza kwenda mbaya. Unajua tulivumilia waka mess up Mbeere North, lakini hatuwezi, Wakenya hawatavumilia mambo. Ndio naona sasa ni kama challenge hii imeambukiza serikali yote.
Lakini wajue, niwakumbushe, mimi I used to be organizing secretary ya Kano Jude. Na tulikuwa mahali by election ilikuwa inaitwa Kipipiri. Kipipiri ni karibu sana. Naona wamemwambukizia dada yetu kule Mheshimiwa Wanjiku Muhia ati awe fall girl kwa mashida yao. But never mind, hata kama ni kuchanga tutachanga alipe hiyo. This week. Of the people of Kalau is respected. They have their democratic right to have their representative for the remaining period. Kwa hivyo IEBC cannot get away with any excuse. Na mimi I want to kusisitiza yale JB amesema, kama wewe Ethekon is a chair of IEBC, as we said, if you are IEBC, if you are not a William Ruto IEBC, then do justice for your country. Do justice. Do justice for your country. That is all we are saying. Kama kuna goons wanaingizwa huko, ita IGC, Inspector General Kanja. Mwite even DCI mkubwa yao anaitwa Amin. Call the entire infrastructure ya security. Useme that by election must continue by order of the chairman of IEBC. Na sio wewe kusema because then tunakuona, tunakusomea kilomita ngapi? 18. Tunakusomea 18. Kwa hivyo hayo ndio nilikuwa nataka niseme for now, and really thank the leaders for having come. Huyu Mama Kirika worked very hard na Mzee James. I think atukaribishe kama Mheshimiwa Jude, and I want to thank the DCP team in Kiambu. We are one. In fact, I was telling Riggy G, hakuna tofauti ya Wiper Patriotic Front na DCP. Wengine hapo nang'ang'ana huku, right? Mwingine wanaweza kuchukua tiketi ya Wiper, mwingine ya DCP, hata huko Ukambani the same thing, wengine DCP, wengine Wiper, so that we know we are playing it well. So that is basically what it is. Kwa hivyo mimi nataka tu nimkaribishe Mary apatiwe microphone 1 minute. 1 minute, I will now be the MC. One, kusema tu karibu na tu hiyo tu.
Thank you for very much, Your Excellency. We are really, really excited to